Mama, umesema kuna makundi 99.
Ndio.
Nahitaji kujua hata baadhi ya makundi baadhi, na angalau niweze kujifunza kitu fulani na mimi hapo.
Ndio. Shetani huwa na serikali yake, yaani kama vile tunavyoonaga sisi serikali ilivyo. Maana yake kuna mkuu, wanafuata, wanafuata, wanafuata. Kwa hiyo baada ya shetani huwa kuna wenye mamlaka au wafalme, wanaitwa watatu. Kuna Subiani au Makata, lakini kuna Sharifu, halafu kuna Maimuna. Hawa mapepo au majini hawa huwa wanafanya kazi kwa umoja na ushirikiano mkubwa. Hakuna cha kutegeana kazi. Lakini pia wanafanya kazi kwa kupeana shift. Yaani anapotoka huyu anaingia huyu. Na huwa wanahitaji kupata mafanikio ya hali ya juu katika kile ambacho wamekusudia kufanya nini? Kukifanya. Huwa hawataki kufeli. Yaani wanahitaji kwamba watimize lengo lao, kile ambacho wamekusudia wanafanya. Sasa unaposema Subiani au Makata, anasema kwamba huyu ni jini mwenye nguvu sana. Yeye ni mmoja wa wakuu wanaoishi angani. Yeye anakaa angani. Kazi yake analeta mateso, analeta magonjwa, analeta udhaifu wa kiroho, kimwili juu ya wale ambao wamewahi kumpokea Yesu Kristo. Na anataka kuleta maangamizi ndani yao, pia hata kwa wengine ambao bado hawajamwamini Yesu. Yeye ni jini ambaye anashughulika na mambo ya udhaifu, anashughulika na magonjwa, anashughulika na mateso. Lakini pia anashughulika na umwagaji damu. Huyo huyo Makata.
Kwa hiyo ajali tunazoziona yeye ndio yupo kwenye kitengo hicho.
Yeye yuko kwenye kitengo hicho.
Magonjwa yote yanayojitokeza, mlipuko na nini?
Yaani huyu sasa unaweza ukasema kwamba ni sawa na kusema kwamba waziri wa nini? Waziri wa afya. Si sasa na yeye ana wale wadogo zake sasa.
Wadogo zake wale.
Ehe, ndio iko hii namna hiyo. Kwa hiyo sasa huyu yupo sasa hapo anaagiza sasa wale mapepo kwa ajili ya kwenda wale wengine sasa. Wale majeshi wanaitwa majeshi ya pepo wabaya.
Wadogo wadogo.
Kwa hiyo wale ndio wanaagizwa na yeye anazisimamia zile kazi. Hawa wakuu kazi yao ni kusimamia zile kazi ambazo ameziagiza. Kwa hiyo anapoagiza kazi yeye anasimamia kuhakikisha kwamba ule utendaji kazi umefanyika sawa sawa. Na lile pepo katika yale majeshi ya pepo wabaya ile aina 99 linapotuma kazi halitakiwi lifeli kazi.
Na
Kwa hiyo linatakiwa lishughulikie kama limeagizwa kwamba nenda ukahakikishe kwamba unamwaga damu, aidha kwa mfano labda zitoke mimba 20 za watu, yani watu waharibu mimba watu 20. Kwa hiyo lisije likasema kwamba nimekwama, nimekomea 10, maana yake huwa yanapewa adhabu na linarudishwa, na ndio maana haliwezi likakataa au haliwezi likasema kwamba nimeshindwa. Kwa hiyo inabidi lijitahidi ili kutimiza ile kazi. Huyu sasa anakuwa anasimamia, ambaye ni mkuu wao katika ile habari ya kusimamia sasa kuleta mateso, magonjwa na udhaifu. Wakati mwingine na udhaifu wa kiroho, mtu ulikuwa vizuri tu kiroho, wewe si ni Mkristo. Ulikuwa vizuri tu kiroho, ghafla unaacha tu kupenda maombi, unaacha tu kupenda ibada, unaacha tu kupenda neno la Mungu, yani vile vipindi vya kanisani unaacha kuvifurahia. Anashughulika huyu jamaa. Anaitwa Subiani.
Kiukweli nahisi sijakosea kabisa kuja kwako.
Ndio.
Nilikuwa na uhakika kabisa kwamba kiukweli naweza nikavuna kitu kutoka kwako.
Ndio.
Kuna huyu mwingine umemsema Makata.
Makata ndio Subiani.
Ndo Subiani.
Yeye anaishi angani ndio. Lakini kuna huyu anaitwa Sharifu. Sharifu yeye anashughulika na udini.
Sawa sawa. Udini.
Udini, kueneza dini za kipagani, lakini pia na kushughulikia watu waende kwa waganga, lakini kuwatangatangisha watu kwenye madhehebu. Leo yuko hapa, leo yuko hapa, nitafuta maji ya upako, nitafuta maji sijui chumvi ya upako sijui nini. Yaani ni kutangatanga watu. Unakuta mtu ana manabii 20, wote alishawatembelea. Anashughulika Sharifu. Kwa anawatangatangisha watu kwenye makanisa. Alikuwa Romani, Romani hamna upako. Nahamia kanisa lingine, hey, hapa hamna kabisa. Yaani nguvu ya Mungu haipo. Huyu mchungaji hana Roho Mtakatifu. Anahamia lingine, hey, ili kanisa lina vurugu sana, hawana upendo. Anahamia lingine. Kwa hiyo ni kazi ya huyu jamaa. Anashughulika na hayo mambo. Yeye anaishi hewani.
Hewani tu.
Na hewani. Kwa hiyo unapotembea yeye anakumulika tu, yuko hapo. Kila kitu anajua. Kuna huyu anayeitwa Maimuna. Yeye ni pepo mkuu wa uzinzi. Anashughulika na mambo ya kuvuruga uchumba, kuvuruga ndoa na mambo kadha wa kadha yanayohusiana kama hayo. Lakini pia kuwachochea watu katika habari ya uzinzi na uasherati. Mambo ya ngono sana. Maimuna akiingia ni kukuharibia kila kitu.
Kwa hiyo yeye huwa anashughulika na, unaposikia kwamba anaitwa Maimuna, sio pepo mmoja wala sio mkuu mmoja, ni ukoo.
Ni ukoo mzima.
Yaani ni ukoo. Ni ukoo au kabila kabisa. Kabila kwa mfano nasema kwamba ni Wasukuma, mimi kabila langu ni Mzinza. Kwa hiyo ukisema kwamba Sharifu umetamka ukoo mzima wa Wazinza. Kwa hiyo sio mmoja sasa.
Wazinza.
Ni wengi, ni kundi.
Kwa hiyo yeye anashughulika na ndoa, uchumba, mahusiano ya watu,
Ndio. Kuvuruga, kuharibu, ndio hivyo. Ndio kazi zake huyo, anashughulika na mambo kama hayo. Lakini pia yeye anaishi baharini na ukoo wake pia unaitwa Maimuna.
na yeye anaishi baharini huko.
Ndio. Wakati mwingine, yani makao makuu yake yeye huyu mfalme anaishi baharini. Lakini mara nyingi sana hukaa katika nyumba za watu.
Ningependa kujua hayo majini hivi na wao waga wanakufa?
Hawawezi kufa, hizo ni roho zilizo hai.
Na kwa nini wao wana uwezo wa kutuona, sisi hatuna uwezo wa kuwaona wao?
Kwa sababu wao ni roho.
Kwa hiyo kuna utofauti mkubwa wakati ya sisi binadamu na wao,
Kwa mujibu wa neno la Mungu, sisi ambao tuna imani za Kikristo, nadhani hata wa imani zingine wanaamini kabisa kwamba roho ni kitu ambacho hakionekani, hakina mwili wala mfupa.
wala mfupa.
Na ndiyo maana hata wao wenyewe, ili pepo aweze kufanya kazi, anatamani avae mwili. Anatamani avae mwili ili kusudi aweze kufikia kile ambacho anataka. Bila hivyo ni vigumu sana. Wewe hapo ulipo una roho. Sasa huu mwili ukitoka, roho yako haina kazi yoyote. Inabaki tu kuwa iko hai lakini haina chochote. Yaani mwili huu ndio unaobeba lengo la roho. Yeah. Kwa hiyo hawawezi wakafa kwa sababu hizo ni roho zilizo hai. Ndio.
Kwa hiyo yani kwa maana hiyo kwamba inaonekana mapepo yani yana nguvu kubwa yani yana nguvu kubwa ya kimajini, ya kishetani, tuseme yana nguvu ya kishetani ambao mpaka wanatufanya sisi wanadamu yani tunakuwa tuwaelewi vizuri kwamba yani wanatuendesha wanavyotaka wao.
Ya kishetani. Ndio. Ni sawa na Mungu.
Yani
Si unamwamini Mungu?
vizuri.
Unamuona.
Simuoni.
Lakini kwa nini unamwamini afu muone? Kwa sababu naamini.
Kwa sababu naamini
Yaani ile imani ndio inayomuona Mungu. Kwa hiyo hawa mapepo ni roho kwa sababu walikuwa mbinguni. Na Mungu sasa yeye sio kigeugeu kama wanadamu. Angekuwa kigeugeu angekuwa ashabadilisha. Kwa sababu kila ule mti wa uzima huwezi kufa. Na ndiyo maana Adamu alipoasi katika ile bustani, kulikuwa na mti wa uzima pale katikati ya bustani. Walipoasi, Mungu akasema huyu mwanadamu sasa amekuwa na akili sasa kama sisi. Kwa hiyo sasa inabidi tuzungushe upanga katika ule mti wa uzima ili asije akala akaishi milele. Inabidi afe. Kwa sababu Mungu alikuwa ameshatamka kama utakula hili tunda la ujuzi wa mema na mabaya utakufa.
hakika utakufa.
Lakini katikati ya ule mti kulikuwa na mti wa uzima. Katikati ya ile bustani kulikuwa na miti hiyo, ule wa ujuzi wa mema na mabaya na ule mti wa uzima.
Ni
Lakini cha ajabu kilichotamanika kwa macho, Hawa akaona kwamba kinafaa kwa kuliwa, ikaonekana ni ule mti wa ujuzi wa mema na mabaya, sio ule mti wa uzima.
mabaya
Kwa hiyo aliacha kuchukua kitu cha msingi akachukua kitu ambacho kimeleta matatizo makubwa. Kwa hiyo baada ya hapo sasa amekula lile tunda na wakajiona wako uchi, na Mungu akaja akatoa zile adhabu. Nini kilichotokea sasa? Kesho yake walivyoenda kwenye ile bustani walikuta kumezungushwa upanga wa moto katika ile njia ya kwenda kwenye mti wa uzima uliogeuka huku na huku. Maana yake wakitaka kupita huku ule upanga unageuka, lakini unawaka moto. Ukitaka kwenda hivi upanga unageuka ili wasile. Sasa kule mbinguni kuna mti wa uzima na utamani sana. Yaani nitakapofika huko cha kwanza nitamuuliza Yesu uko wapi nikale kwanza. Maana anasema heri wafuao nguo zao wapate kuwa na amri kuendea mti wa uzima. Kwa hiyo unapokuwa umefua nguo zako kwa maana ya kujitakasa rohoni, umeoshwa na damu ya Yesu, maana yake unakuwa na amri.
ya kujitakasa roho.
Amri ni mamlaka, uwezo, nguvu ya kuendea mti wa uzima. Kwa hiyo yeye huyu Lucifer pamoja na malaika zake tayari walikuwa wameshakula ule mti wa nini?
Wamekula
Wa uzima.
Kwa hiyo sasa hizi roho haziwezi kufa kwa sababu ni roho zilizo hai, lakini pia wameshakula mti wa uzima. Na ndio maana mtu mwingine anauliza maswali ya ajabu kwamba Mungu ana uwezo wote, kwa nini alishindwa kumuua shetani? Kwa nini alishindwa tu kumuua shetani? Mungu sio kigeugeu, sio kama mwanadamu, na ana uwezo wa kufanya hivyo, lakini haiwezekani kwa sababu kila mtu wa uzima unaishi milele.
Yaani kama alivyoulizaga, yani kama kuna mtu anauliza maswali ya kizushi, mimi mwenyewe waga inajitokeza wakati mwingine najiuliza kwamba sasa kama Mungu, kwanza cha kwanza Mungu alikuwa na wapo na shetani kule kule.
Ndio.
Sasa kama wapo na shetani mbinguni, kama alijua atakuja kumgeuka, kwa nini alimpa cheo kikubwa na kampa mamlaka? Alafu pia bado kwenye maandiko shetani na Mungu wanakutana, wanaanza kujadili. Mungu anamuuliza shetani, umetoka wapi? Na shetani anajibu kwa ujasiri kabisa, anasema nimetoka kuangalia walio wangu.
Nitoka duniani.
Kuangalia walio wangu. Mpaka Mungu anamwambia umemwona mtumishi wangu Ayubu? Yaani mpaka wanafika wakati wanajenga hoja, yani wanaongea kwa pamoja. Sasa na mimi nikawa najiuliza, sasa kwa nini asingemkamata hapo hapo? Kamkamata hapo hapo. Maana tunajua akimkamata yeye, sisi wengine tunapona.
Imani inakuwa wapi sasa? Yaani bila shetani hamna imani. Ili mtu aonekane ana imani kwa sababu yupo shetani.
Kwa hiyo maandiko yale ambayo kipindi cha nyuma kwamba enzi za mababu zenu walikuwa wakiomba vitu mbalimbali na wanafanikiwa, sio kwamba nilikuwa siwaoni. Mungu anasema kwamba sio kwamba nilikuwa siwaoni, niliwaacha kwa upumbavu wao wenyewe,
Aliwaacha katika upumbavu, wakapumbazika, si ndio?
upumbavu wao wakapumbavu.
Unaposema kwamba sijui Mungu anafanyaje, kwa nini Mungu, kwa nini Mungu? Mungu ni Mungu. Na akili zake hazichunguziki, na mawazo yako sio kama mawazo yake. Anasema kama mvua zinavyoshuka kutoka juu na kuja nchi, haiwezi katoka mvua chini kapanda wapi?
Juu
Ndivyo akili za Mungu zilivyo. Sisi tuko chini, Mungu yuko wapi?
juu.
Yuko juu. Kwa hiyo akili zake hazichunguziki, huwezi ukaanza kumtafiti Mungu. Kwa hiyo hata hawa mapepo wanavyofanya kazi, wanatamani wawe na mwili, lakini hawana mwili. Sasa kwa sababu hawana mwili, inabidi waje duniani watafute mwili. Kwa hiyo akikuta mmoja akajisahau pale, amekaa ovyo ovyo, linapata nafasi ya kumtumia. Kwa hiyo na kila lenyewe sasa linashughulika na nafasi yake. Majeshi ya pepo wabaya wanatumwa sasa. Kwa hiyo Maimuna anasimamia uzinzi, kuvuruga ndoa, kuvuruga uchumba, na mambo kama hayo.
Uzinzi, ndoa,
Lakini huyu Subiani au Makata, yeye anashughulika na mateso, kuleta magonjwa kwa watu, kuwatesa watu kwa namna mbalimbali.
makata
Lakini huyu Maimuna ndio anashughulika na ndoa, kuvuruga uchumba na kufanyaje. Huyu Subiani ndiye anayeshughulika na mambo ya udini, kuwatangatangisha watu.
ya udini.
Tena kama saa hizi imeshakuwa too much. Watu wanahangaika sana.
Ndio.
Akienda hapa hapa hamna nguvu ya Mungu.
Unajua huko kuna uponyaji,
Akienda hapa, wakati nguvu ya Mungu unatakiwa uitafute wewe mwenyewe.
ndio yale
Nguvu ya Mungu ni ya kutafuta wewe mwenyewe. Usifikiri mtu akutafutie nguvu ya Mungu. Ni tofauti na zamani. Zamani si makuhani ndio walikuwa wanatusaidia. Mimi nikitenda dhambi, kuhani ndiye anaenda kuniombea toba. Lakini baada ya kifo cha Yesu akawa amefungua mlango baada ya lile pazia kupasuka. Kwa hiyo mimi mwenyewe ninaenda moja kwa moja mpaka kwa Yesu alipo. Kwa hiyo natakiwa kufanya hivyo.